Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Dar es Salaam, mchezo wa kwanza michuano ya Simba Super Cup umepigwa jioni ya leo. Simba wakianza vyema mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudan. Huu ni mchezo wa kwanza kwa kocha Didier na namna Simba ilivyocheza na Al Hilal walivyocheza na kile wanachokitafuta Simba wanawezekana wakafanikiwa kukipata.
Nadhani naweza kukipata kwa sababu kwa namna ambavyo Simba wamecheza ni namna ambayo ukiangalia Edgar utagundua kuna namna moja ama nyingine ambayo kuna improvement kwanza. Mimi sikutegemea kama Simba itacheza tofauti hivi na tofauti ambavyo alikuwa anacheza Vene. Haimaanishi kwamba Vene alikuwa anaichezesha vibaya, lakini kwa maana ya philosophy anapiga pasi nyingi sana Didier. Na ukiangalia namna ambavyo timu inacheza, namna ambavyo aliamua kumfanya Bwalya acheze. Kama umefuatilia kipindi cha Ven, Bwalya pamoja na Mzamiru ama na kiungo yote ile walikuwa wanacheza pamoja kwenye eneo la katikati. Lakini huyu amemfanya Lwanga acheze deep zaidi mbele kidogo ya mabeki wakati ili amrelease Bwalya, Bwalya awe huru kwenye ile eneo la kati, alafu kamzuia Chama kurudi nyuma sana, na badala yake Chama akawa ana threat zaidi kwa sababu hana haja ya kupokea mipira mbali sana, badala yake anakuwa kwenye tatu ama kwenye moja ya tatu ya wapinzani moja kwa moja.
Amrelease Bwalya.
Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Bwalya anavyoitengeneza timu, anavyoitembeza moja kwa moja inakupa picha kwamba kwa mchezo huu tu the key man wa Didier ni Bwalya, kwa namna ambavyo anataka timu icheze. Yeye ndio mtu alikuwa anaamua aidha timu iende kacheze kwa Chikwende upande wa kulia ama iende kucheza kwa Chama upande wa kushoto ama kwa Kahata, I mean Chama katikati ama kwa Kahata upande wa kushoto. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, lakini kwa kipindi cha kwanza wakati naangalia niliona movement za Kagere bado zilikuwa zinapishana sana na hawa wachezaji watatu kwa namna ambavyo wao walikuwa na move kwa nyakati nyingi sana walikuwa wanapishana naye na wanajikuta hapo kwenye angle, anajikuta yupo kwenye angle ngumu ama angle ya tofauti na wao. Na ukiangalia mabadiliko yalivyofanyika kipindi cha pili, namna ambavyo Mugalu, Edgar wao wanapenda sana movement zake, namna ambavyo Mugalu anakimbia kwenye nafasi hata kama hana mpira, manake anahamisha mabeki wakati na wachezaji wengine wanakuwa na athari zaidi.
Sana sana.
Lakini kwa kifupi ni kwamba nimeona Simba ambayo inacheza tofauti, lakini Edgar nitakuachia utaongea kiufundi. Mimi narudi kwenye lile lile swala la chapa. Namna ambavyo mwitikio wa washabiki wa Simba ulivyokuwa leo kwa mchezo dhidi ya Al Hilal ambao hawaufahamu, nawaza mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao kila mtu anaifahamu TP Mazembe, nahisi ule uwanja utatapika.
Jumapili.
Binafsi nahisi ule uwanja utatapika, na hii inakupa picha kwamba huu ni mwanzo wa safari nzuri ambayo kila siku wanasema uongozi wa Simba chini ya Barbara umeendelea kuwa na namna nzuri na mbinu tofauti tofauti za kuwa wanafanya mambo yao. Kumekuwa kuna nidhamu bora sana kwenye klabu ya Simba kwa sasa hivi. Kuna mambo mengi huwezi kuyasikia yanatoka nje, yani kuna mambo yanaongozwa kwa weledi mkubwa sana, na nadhani ni sehemu ambayo kila klabu inaweza ikawatizama kwa kuifanya iwe challenge, kwa maana kwamba kama wamefanya hivi we need to kupita hii eneo ambalo wapo. Lakini at the end of the day nadhani Simba, watu wanasema mabao 4-1, lakini Al Hilal ilikuwa timu mbaya, wamecheza vizuri sana.
Sana. Cheza vizuri sana sana sana, hasa first half
Yeah, yani
walivyokuwa na defend, nafikiri walikuwa wamefanya homework yao nzuri kwa kuwajua Simba ni threat sana katika transition ya mashambulizi, kwa maana ya huwa wanachanganya sana Simba wanapokwenda kushambulia, hasa wanapokuwa kwenye final third.
yeah.
Walicheza vizuri sana, walicheza kama block, lakini baadaye nafikiri mabadiliko ya second half pia yalionyesha Simba namna walivyokuwa na kikosi kikubwa na kipana.
Yaliwachanganya.
Morrison ameingia anaonekana kama kazaliwa upya kwenye mechi. Kama amezaliwa upya hivi, ila anapenda sana kucheza na jukwaa. Yaani vitu vile mambo ya mitandaoni anajaribu sana kuyaingiza uwanjani.
Ila unajua kiuhalisia, no, kiuhalisia, unajua kiuhalisia Alex, nikwambie ukweli.
Nafikiri hii inazidi inamuongezea maadui.
Kati ya watu ambao hawachukii na nyili, kati ya watu ambao hawachukii tabia zake ni mimi.
Kwa sababu mimi naitazama hizi tabia naona kama ni biashara, unajua zile. Kwa sababu huyu anapendwa na washabiki. Na tafsiri ya kupendwa na washabiki ni kwamba hata wale wanaomchukia wanamchukia kwa sababu walikuwa wanampenda. Sijui kama unanielewa tafsiri hiyo.
Wanamchukia kwa sababu walikuwa na mapenzi naye, akabadilika akawa adui.
Yaani walikuwa na mapenzi naye, Akawa adui. Na angekuwa ni msanii, manake ni kwamba angekuwa ni msanii, manake bidhaa zake zilikuwa zinatoka zaidi kwa sababu maadui wangezinunua na wanaompenda wangefanyaje?
Afanikiwe. Wangezinunua.
Wangezinunua. Kwa maana kwamba kuna wale ambao wangeenda kusikiza nyimbo yake ili wamtukane na kuna ambao wangesikiliza nyimbo yake ili wamsifie.
Wamsifie.
So it's business. Ni namna tu ambavyo Simba waangalie namna gani ambavyo katika utengenezaji chapa kuna vitu nje ya maisha anabidi abadilike.
Yule
Of course, attitude, yeah.
Vile vya ndani ya uwanja mimi sina tatizo navyo.
bwana alisikilizia sana jukwaa rafiki yangu.
No, vile vya ndani ya uwanja na jukwaa sina tatizo nalo. Kwa sababu unajua ni aina washabiki, I mean ni aina wachezaji ambao kama unakuwa serious kwenye mauzo ya jezi, anaweza akawa anauza jezi nyingi kuliko hata mchezaji wako bora. Kwa sababu ya maisha yake. Unaelewa? Ila kuna zile tabia zake za nje ya uwanja, namna ambavyo ana interact na watu, maeneo ambayo anaenda, vile ndio vitu ambavyo Simba inabidi wafanyaje? Wavidhibiti, kwa sababu sometimes vinamfanya ashuke kiwango. Lakini ukiangalia kwenye mchezo wa leo, kumradhi, ndio mchezaji ambaye amepata nafasi nyingi zaidi kimsingi za wazi, yani nafasi za kuscore.
Za kuscore.
Kabla hajafunga magoli mawili amepata nafasi mbili ambazo alikuwa kwenye box, akawa amefanya tu akawa amefanya mwendelezo ambao haukuwa tunasema continuation ya play ambayo ilikuwa ni unnecessary, ambao angeweza kushoot ama nini, ila akawa amemove mara mbili zaidi. Ile ya pili nadhani ndo alijiongeza akapiga shuti la mapema ambao ilikuwa lilienda kwa goli lililofungwa na Chikwende ambao ametengeza yeye pia, akaenda kufunga pia magoli mengine mawili ambayo kwangu yalikuwa ni magoli bora, ukiachana namna goli ukiachana namna ambavyo goli la kwanza lilivyotengenezwa, magoli yake mawili yalikuwa ni magoli bora zaidi kwenye mchezo wa leo, nikiliondoa goli la Bwalya.
Lali. Lali bwale.
Kwa hiyo nadhani ni mchezaji mzuri pindi anapotuliza akili. Kucheza na jukwaa mimi sina tatizo nalo, kwa sababu ile ni tabia ya mchezaji kupendwa ndani ya uwanja. Ninachoweza kusema tu kibadilike kwake ni tabia zake za nje ya uwanja, matusi ambayo yanakuwa kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo, ni vitu vya lugha chafu.
Lugha hizo.
Kwa hiyo
Ya mambo ajifunzi pale Pwani Kibwawa.
kwani kibwa hamna maisha hayo bwana.
Anachukua Pwani Kibwawa analeta huku bwana.
Wale kibwa.
Hamna bwana.
Muonekano wake leo ulikuwaje? Wa nywele nini ulitulia kidogo?
Muonekano uko umetulia.
Wewe mzee bwana.
Basi unajua.
Yeye ni yeye kwa mara ya kwanza, ni yeye tena, si mwingine ni Bernard Morrison. Hajacheza takriban mechi 6 za timu yake ya Simba. Leo ameingia na kuwa ni mchezaji ambaye atatupa mambo matatu yaliyotokea kwenye uwanja huu kwenye mchezo wa ufunguzi wa Simba Super Cup 2021. Bernard Morrison aliingia dakika za mapema kipindi cha pili akichukua nafasi ya mchezaji Francis Kahata, wakati huo Simba ikiongoza goli 1-0. Bernard Morrison huyo huyo haikuchukua muda sana akatoa asisti la dunia kwa Perfect Chikwende aliyeandikia Simba bao la pili na ikawa ni 2-1. Si mwingine tena, Bernard Morrison kwa mara nyingine akaipa Simba goli la tatu kabla ya kumalizia goli la nne ambalo lilikuwa ni juhudi zake mwenyewe, akiutoa mpira kwenye upande wa kushoto na kuomba tena, akasogea kidogo na kumtazama goalkeeper wa Al Hilal amekaaje, akaupiga mpira ule na kuiandikia Simba bao la nne mpaka dakika 90, Simba 4 Al Hilal goli 1. Lakini huyo huyo Bernard Morrison ndiye mchezaji pekee aliyepata kadi ya njano iliyotolewa na mwamuzi Eli Sasi, kadi pekee iliyotolewa kwenye mchezo huu dakika za lala salama, akishindwa kuvumilia alichofanyiwa na mchezaji wa timu pinzani na kumfanyia madhambi ambayo mwamuzi yalipelekea kumpa kadi ya njano. Kwa upande wake, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amekuwa na haya ya kuzungumza siku ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano haya.
So far so good. Washabiki kwa wiki, yani kwa maana kucheza mechi katikati ya wiki, it's not bad hata kidogo, hata kidogo. Kwa muda tulioanza mchezo, nadhani kidogo tumeridhika, ingawa tutabidi tuongeze nguvu hususan kwenye mechi ya Mazembe na El Hilal inahusisha wenyeji, nayo itakuwa katikati ya wiki Ijumaa. Kwa maana hiyo kwanza tumeshusha kiingilio cha mzunguko kufanya shilingi 2000 kuwawezesha watu wengi zaidi waone hiyo mechi ya Mazembe na El Hilal. Lakini mechi ya Mazembe na Simba tutaweka hiyo 3000 badala ya 5000. Tunataka watu wengi zaidi wahudhurie hii tournament, ndio lengo letu. Lakini kubwa tumeridhika na maandalizi mengine kama mlivyoona, Mazembe wamefika na wamejisikia furaha sana Half time pale na washabiki na ile cheers ambao wameifanya washabiki wa Simba, nayo natakiwa pongezwe sana kuonyesha kwamba sisi sio maadui, wadui wetu na dakika 90 tu. Tunashukuru vile vile kwa matokeo katika mchezo huu. Tunashukuru kocha na wachezaji wake kwa kutupa matokeo ambayo nadhani yatazidi kuamsha ari ya wanasimba na Watanzania kwenye Simba Super Cup.